Nateketeza msitu wowote katika maisha yangu.
Nateketeza msitu wowote katika maisha yangu.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, nateketeza msitu katika maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu, Msitu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Mungu wa baba yangu, kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kila msitu wa mizimu wa wachawi
In the name of Jesus. Sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu wangu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Ndani ya wiki Mungu amenituma kuja kuteketeza msitu.
Amen.
Kama ungeitikia mina, niteketeze msitu juu ya maisha yako.
Amen.
Ninaposema habari za msitu nazungumzia nini?
Amen.
Msitu ni mkusanyiko wa vitu vilivyoota vya asilia.
Amen.
Au ni vitu vilivyopandwa na watu, na ni mchanganyiko wa miti, mwiba pamoja na majani na mboga mboga na kila kitu ambacho kinaleta giza au kinanyima njia ya mtu kuweza kuvuka na kwenda.
Amen. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my
Kwa hiyo kuna miti aina mninga, Si ndio?
Mninga. Ndio. Yes.
Alafu kuna mbao nyingine mlingoti,
Mierezi.
Mierezi, Haya, na zingine na zingine na zingine na zingine. Si ndio?
Ndio.
Sema mimi nakuomba nisikie.
Amen.
Hii yote ni mbao inayotokana na miti ya msituni, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo ninapozungumzia habari za msitu, nazungumzia sehemu ambako vitu vimeota kwa asili.
Amen.
Au vitu vimepandwa.
Amen.
Chochote cha asili kwenye maisha yako nitakiteketeza katika jina la Yesu.
Yes, my prophet.
Chochote kilichopandwa kwenye maisha yako, kama ungeshangilia nimekuja kuiteketeza.
Yes, my
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu, nateketeza vitu vya asili, nateketeza vitu vilivyopandwa. Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Baba, nateketeza kila misitu ya asili
In the name of Jesus. Ndani ya msitu kuna mimea, kuna nyasi, kuna mwiba, na zinakuwa ndefu au fupi, lakini zote zinapatikana ndani ya msitu.
Amen.
Kuna aina mbili ya msitu. Kuna aina ya msitu wa asili.
Amen.
Na kuna aina ya msitu uliopandwa.
Amen.
Kwa nini serikali haitaki watu wakate mkaa?
Ndio.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Kwa sababu kazi ya msitu ni kuvuta mvua.
Amen.
Kazi ya msitu ni kuvuta hali ya kutengeneza rutuba katika nchi.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my prophet.
Naongea na mtu mmoja hapa?
Yes, my
Kuna mtu ametengeneza rutuba ya magonjwa kwenye mwili wako.
Yes, my prophet.
Ninakwenda kuukata katika jina la Yesu.
Amen.
Kanyaga chini, sema nateketeza msitu wangu.
Nateketeza msitu.
Kamata tumbo, sema fire. Kamata shingo, sema fire. Tikisa kichwa, sema fire. Am I talking to somebody?
Yes, my
Kuna msitu uliopandwa, vitu ambavyo vimepandwa. Kwa mfano tukienda Mafinga,
Ndio.
Pale ukivuka Mafinga tu kidogo, kama unaenda Makambako, unakuna kuna miti huku na huku, yote ni msitu ambao hauna mwanzo wala hauna nini, Kuna naongea na watu hapa na
Yes. Hauna mwisho.
Yes, my prophet.
Sema bila kuwasikia.
Amen.
Ukienda kule Mufindi kuna misitu, sema amen.
Amen.
Lakini kama unaenda Moshi, daraja la Mto Wami hapo maeneo hayo kuna msitu wa asili.
Amen.
Angalia jinsi unavyoiangalia msitu.
Oh, yes.
Hakuna mwenye ujeuri wa kuishi msituni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna mwenye ujeuri wa kupita msituni.
Amen.
Barabara itachongwa ili watu waweze kwenda.
Yes. Amen.
Lakini barabara haitachongwa ndani ya msitu ili watu waweze kuishi.
Amen.
Nimekuja kuongea na watu ndani ya nyumba.
Yes, my prophet.
Kanyaga chini, sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Am I communicating to somebody?
Yes, my prophet.
Kwa hiyo kazi za misitu ni kuwa hakuna mwanadamu anayeweza kuishi ndani yake, bali ni sehemu ya wanyama na viumbe vyote hatarishi.
Amen.
Tembo anaishi misituni, si ndio eh?
Amen.
Yes.
Sema Baba, nateketeza msitu wangu.
Baba, nateketeza msitu.
Baba, nateketeza msitu wangu.
Sema fire mara tatu.
Fire. Fire.